Kitu kingine baada ya kuwa matumbo yao yanashiba ndani ya Simba ni kuwaparanganisha wanasimba wao kwa wao. Kuna wengine wanafaidika kwa kupata vijiposho vya safari, wanafaidika kwa kupewa baadhi ya bidhaa za timu kwenda nazo mikoani kuuza, wanarejesha kwa watu wao waliopo ndani ya Simba. Hawawezi leo hii mtu kutoka kumzungumzia Mangungu vibaya, mwingine hawezi kutoka kumzungumzia huyo mfadhili Mohamed Mo Dewji vibaya, kwa sababu tumbo lake linashiba kupitia yeye. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana unaona kuna mvutano, wengine wanaitisha press wanazungumza hivi, wengine wanaitisha press wanazungumza hivi. Ila watu ambao wanataka wanaiombea heri Simba, utaona ukitizama upande wa mwenyekiti wa upande wa wanachama Mangungu na mapungufu yake wanayazungumzia. Ukitizama upande wa mwekezaji ambaye ni mfadhili Mo Dewji kuna mapungufu yake wanayazungumzia. Ila wako watu ambao wanafaidika na upande huu na upande huu, wenyewe wanabezi upande ambao wanaofaidika nao na wengine wanabezi upande wanaofaidika nao. Sisi wenzangu na mimi ambao tuko kwa ajili ya Simba tunataka furaha. Ukitizama kwa huyo Mangungu mapungufu yake unayaona, ukitizama kwa mwekezaji mapungufu yake unayaona. Ni wazi kwamba wao wote wanazungumza lugha hiyo wakiwa ndani mle, wanafaidika na Simba Sports Club. Huyo mfadhili anafaidika na nembo ya Simba. Kama asingekuwa anafaidika, yule shehe tunamjua, yule ni Muhindi shehe. Muhindi hawezi kufanya biashara ya hasara. Na hakuna Muhindi duniani anaweza akamiliki timu ya mpira akawa nayo. Kama kweli yake angekuwa na uwezo na pesa alizonazo kugrow na kuinvest, basi angebaki African Lion au Mbagala Market. Ilikuwa ni timu yake ile shehe. Lakini aliishia kumuuzia sijui bwana Laim Kagezi, sijui Kalaimu huyo jamaa wa Bukoba. Alimuuzia ile timu mpaka inashuka daraja. Kwa nini asinge invest ile timu mpaka leo hii na kutumia makampuni yake akayatangaza kupitia ile timu? Alishindwa. Alihitaji brand ambayo ina watu, inasogea mbele, ndio maana akasogea Simba Sports Club. Kwa hiyo anakuja kutupigia hesabu za bilioni 87 ndani ya miaka 7, sijui lelelele kwa alikwenda kwa karudi, sijui nini nini. Hawezi kuwa anatoa hiyo pesa tu kama ni kweli. Hatujui kama anatoa kweli. Kutoa anaweza kawa anatoa, lakini mimi na imani sio kwa kiwango alichokitaja. Kwa sababu kwa kiwango alichokitaja, kama ni pesa aliokuwa anaitoa kweli, Simba leo hii isingekuwa na sajili kina Pao Mali Jobe. Simba leo hii isingekuwa na okota okota wachezaji kama kina Kijili. Simba isingeshindwa kumsajili Pacome Zouzoua aliyopanda ndege kuja mpaka Tanzania kwa ajili ya Simba Sports Club, wakashindana naye kwenye maslahi. Sisi tunaelewana she. Simba isingeshindana na Max Nzengeli kwa sababu ya maslahi. Sisi tunaelewana. Simba isingeshindana na Stefan Ki Azizi kwa ajili ya maslahi akaenda kucheza Yanga. Kama kweli hizo pesa alizozielezea jana anazitoa, unakuja kupata jibu kwamba yule bwana naye ajisemee na ndugu yetu Haji Manara chupli chupli. Chupli chupli. Yaani yule bwana ni chupli chupli, vitu vingi anavifanya na unajua wao wanaamini katika miaka ile ya Nyerere wa Tanzania bado hii dunia saizi, dunia hii saizi mtu anaweza akakaa kwenye simu yake akaangalia mambo duniani yanavyoendelea, bado anataka kumfanya mjinga, kumdanganya, kumfanya kama mtoto. Shehe wangu kweli.
Lakini sasa hivi tumeona sasa kwamba kikosi kimeanza kuvunjwa, kwa maana kwamba kinaanza kujengwa upya. Je, mtazamo mradi mna imani kwamba kitakapokuja kujengwa kitajengwa tena katika ile Simba ambayo mlikuwa mnaitamani nyie?
Si ndio mambo anayokuambia ujanja ujanja. Umeelewa vizuri? Timu ambayo inajenga timu huwezi kuacha wachezaji zaidi ya 6, 7 au 8. Unaelewa vizuri? Wao mwaka jana msimu ulioisha walikuja na slogan ya kutudanganya kwamba wao tunajenga timu. Sawa. Kama mnajenga timu, kwa hiyo mwaka huu walitakiwa wao kama wao wazibe sehemu ya mianya wanayoiona ina mapungufu. Tena kwa kusajili quality player. TFF, chama cha mpira cha Tanzania, kimeruhusu kila klabu isajili wachezaji wa kigeni 12. Sisi tunaelewana Sheikh? Wachezaji wa kigeni, unawezaje kusajili wachezaji wa kigeni 12 ukatumia gharama kubwa wakati una uwezo wa kumaintain? Ni vyema ukasajili wachezaji hata 7 ambao ni quality player, ukafidia gharama zote na mishahara ambayo ulikuwa unaweza kuwapa wachezaji wote wa kigeni 12, wengine akawa ni mizigo kwenye timu. Ukasajili wachezaji 7 au 5 ambao ni quality player, wakaingia, ukawalipa maslahi yao wanaoyahitaji, ukafidia matumizi, ukayapachika huku. Sisi tunaelewana ndugu yangu? Lakini leo hii unaenda kusajili wachezaji 12 yote afu wengine ni mizigo, si utapeli huo? Huo ni utapeli na kuwafanya watu hawana akili. Sisi tunaelewana vizuri she? Ni uongo na ambao hauna kichwa wala miguu.
Lakini karibu kija kuangalia miongoni mwa wachezaji wenu mliokuwa nao, wengi performance zilikuwa zinaonekana, wengine kuna msimu anacheza vizuri, kuna msimu anacheza vibaya. Hii huenda labda ni kwa sababu kutokana na kukosa mbadala wa wachezaji wengine, maana ukuta mchezaji mmoja ndio huyo huyo tegemezi, ikitokea kaumia hamna mtu mwingine akuweza kureplace pale.
Hiyo sio sababu she, ni low quality player wachezaji. Simba inasajili wachezaji ambao ni low quality player ambao hawana profile kubwa.
Hivi Simba inamaliza msimu ina namba 10 kama Joan Charles Ahoua, mchezaji nyorodo nyorodo, yani kalainika. Yani mchezaji anacheza kama anasukumwa, anasubiri mapenalti na mipira iliyokufa. Sisi tunaelewana shehe hapo. Simba inahitaji wachezaji ambao wako tayari kufa kwa ajili ya nembo ya Simba, mfano Yusuf Kagoma.
Ambaye ameshampa saini.
Sisi tunaelewana vizuri. Mfano Shomari Salum Kapombe. Na kuuliza wewe she, Simba ambao unaiona imepata mafanikio, Mohamed Hussein alikuwa hayupo, alikuwepo?
Alikuwepo.
Si alikuwepo? Miaka mingapi Simba kwenye mafanikio? Karibia miaka 5.
Lakini sasa si ndo tunarudi tunaona hawa kina Shomari Kapombe alikuwa akiumia, baadaye tunaona mlikuwa mnapata tabu sana tena kupata
Nakuja kwenye, yani naelekea kwenye pointi yangu ya msingi. Usiponiwahi utanielewa. Unaelewa vizuri? Leo hii Mohamed Hussein anawasumbua kusaini Simba. Unajiuliza hawa watu wana scout nzuri ya usajili? Hawa watu wana watu. Simba Yanga walimwacha Joyce Lomalisa Mutambala, alikuwa ni mchezaji mbovu.
kwa sombo.
Lakini waliachana naye. Wanaangalia malengo yao. Wanaangalia wapi wanaelekea. Na hiyo yote kwa sababu wana viongozi waliokuwa sahihi kwenye timu yao. Wana viongozi waliokuwa sahihi kwenye timu yao. Simba ina viongozi wengi mizigo. Wapo kwa ajili ya matumbo yao. Ndio maana kuna sehemu zingine au kuna mataifa mengine kiongozi yoyote wa ngazi ya juu hawezi kuiongoza nchi kama yeye mwenyewe hana lolote na mfuko wake ni mweupe. Simba tubadilishe hata slogan, tuwe na viongozi ambao kidogo mtu anaweza hata kama timu imelegalega, yani haina. Unampigia simu mwekezaji wa nini kama yeye mtu wa kususa? Na kutajia tops ya watu wa Yanga, kamati tendaji ya Yanga unaijua she? Kamati tendaji ya Yanga ina mtu anaitwa Zaolo Matelefoni. Sisi tunaelewana? Kamati tendaji ya Yanga ina mtu anaitwa Mwigulu Nchemba. Kamati tendaji ya Yanga ina mtu anaitwa Antonio Mavunde. Kamati tendaji ya Yanga ina mtu anaitwa mbunge wa Kinondoni huyu Abbas Tarimba. Kamati tendaji ya Yanga ina mtu anaitwa Sijui Gulamali. Sisi tunaelewana vizuri Sheikh? Hawa watu watano unawazungumziaje wewe kwenye upande wako? Wanashindwa kufanya usajili kwa namna yoyote wao wanaoijua, hata kama pesa mfukoni hawana. Kwanza wana ushawishi, ni watu wanaoaminika. Klabu ya Yanga ni klabu ambayo inakopesheka. Hata kama mwekezaji au mfadhili amepata dharura za kibiashara zake, wao wanaweza wakaenda sehemu wakaaminika, wakapewa hata bilioni 2 au 3 kwa ajili ya kufanya usajili kwenye klabu. Hizo pesa zitakuja kurudishwa na watu wakaenda. Simba hiyo watu wapo.
Lakini mlikuwa nao.
Si ndio wengine wameenda kufanyia figisu, wameondoka kwenye Simba, hawana maana tena, kwa sababu wao sio na malengo ya kweli na Simba Sports. Si ndio kina Swedi Nkwabi? Swedi Nkwabi hana hiyo njaa kama alionayo wao wengine waliopo. Mtu kaja kwenye mechi na Ken Gold, ndala nilovaa mimi nzuri, afu kiongozi wa Simba huyo bwana. Ndala nilizovaa mimi nzuri. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa nini asione matani percent kwenye Simba Sports Club? Kwa nini matumbo wasikae kwa ajili ya matumbo yao? Wewe unajiuliza mtu kwa haraka haraka, kwa akili ya haraka haraka tu. Mtu ana zaidi ya miaka 4 yupo kwenye